Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, karibu sana. Hii ni exclusive interview na Izzo Business. Jina langu naitwa Memorize, nyuma ya kamera niko na Richard Bukos. Izzo, mambo vipi?
Yeah. Niko fresh kabisa.
Za siku nyingi.
Ah, Mungu anasaidia.
Unapotea, unarudi, shida nini?
Hakuna shida yoyote, ni kujipanga tu, au sio? Hata kwenye maisha ya kawaida, tupilika za kawaida, huwaga kuna kitu anaita vacation. Sometimes lazima ukubali kuwa mwanafunzi, uangalie kwamba watu wanafanyaje, ujifunze, uje na kitu extra na nini. So namna hiyo ndo nimeona huo utaratibu wangu.
Ulikaa kwa muda mrefu sana, kama zaidi ya miezi 6 hivi, halafu baadaye tukaona ghafla umeamka na EP.
Yeah. Yeah.
Mapokeo yake yamekuwaje?
Mapokezi kiukweli ni makubwa, mimi mwenyewe amenishangaza sana kwa sababu before that kulikuwa kuna ups and down nyingi. Nilipoteza akaunti yangu ya Instagram ambayo ilikuwa na watu zaidi ya 1,500,000. Na ndo page ambayo nilikuwa naitumia sana kwenye kazi zangu, kwenye matamasha ambayo nilikuwa naandaa mwenyewe. Kwa hiyo hii wakati natoa nikasema mimi nifungue page nyingine, ikishafika watu kuanzia 10,000 hivi nianze kuwatangazia hii issue. Kwa hiyo saizi page almost ina watu kama 40,000 na kitu, na nashukuru kwa watu wote ambao wamenifollow. So niliona it's the right time sasa kuja na project mpya na niangalie kitu ambacho sijawahi kufanya kabisa kwenye career yangu, nijaribu kuintroduce kwa watu. So mi sijawahi kuwa na album, sijawahi kuwa na EP, sijawahi kuwa na mixtape, sijawahi kuwa na LP. Kwa hiyo nikasema ngoja nijaribu kuja na kitu fulani kipya, afu niangalie namna gani watu wangu watapokea, lakini imekuwa kubwa, imeni surprise mimi mwenyewe.
Kwa sasa hivi tutegemee kukuona sasa kwenye show mbalimbali, sio?
Yeah, show ni utaratibu tu. Shows ni utaratibu kwa sababu before hata sijatoa track nilikuwa niko shows nyingine, sio lazima watu wajue au zisikie kwenye radio ama TV. Tuko tunaendelea tunafanya kazi kama kawaida, au sio bana? Lakini saa hizi unakuwa ni utaratibu ambao watu wengi unajua wanapenda kwamba ah, bwana jamaa anazo project na tunamuona kwenye matamasha na nini, hiyo ndio inakuwa inatafsiriwa hivyo. Lakini plans zilikuwa ni hizi tu, kuja na muziki mwingi ambao watu wangu wamenimiss kwa muda mrefu na kujaribu kufanya kitu ambacho sijafanya. Na kuhusu matamasha, watu wategemea matamasha pia, mambo yakiwa fresh zaidi, ukiachana tu na matamasha ambayo utashiriki maybe ya makampuni ya biashara, lakini mimi mwenyewe huwa ni utaratibu wangu kuandaa matamasha na kuonana na watu wangu.
Izzo, ili mtu akupate uende ukafanye kazi kwake, anatakiwa ajipange na kiasi cha shilingi ngapi?
Kwa kutaja pesa huwaga, hii ni biashara, umeshaelewa? Hii ni biashara, as long as mimi naona kwangu ina profit, I'm on it. Kwa hiyo mimi nafikiri mtu anitafute tu, mimi kupatikana sio kazi, au sio bana? Kwa hiyo tukitafutana nini inakuwa rahisi tu, tunaongea business. Kuna viwango ambavyo tunaona ni viwango vinawezekanika kabisa kuongea.
Sawa, umeanza game ya muziki kwa muda mrefu kidogo.
Yeah.
Mafanikio gani ambayo umeyapata mpaka sasa hivi? Kwa sababu tunaona baadhi ya mastaa watuonyesha nyumba, gari, nini na nini. Vipi kwa upande wako?
Mimi mafanikio yangu makubwa ambayo nimepata ni watu. Yeah, mimi mafanikio yangu makubwa ambayo nimeyapata ni watu, na nafikiri huo ndo utajiri mkubwa. Hivi vitu vingine ni vitu ambavyo vinakwenda na kupita, au sio? Na si count kama ni mafanikio ya kujitambia mbele za watu, lakini watu ndo kitu kikubwa. Wakati tunaanza hii sanaa, ndoto kubwa ilikuwa kusikika almost Tanzania nzima, na kila mkoa tukienda tuweze kupokelewa vizuri na nini. Tumeshafika hiyo level na bado watu wanazidi kuongezeka. So mimi utajiri wangu mkubwa ni watu. Yes.
Wewe unaingiza pesa zaidi kupitia platform ipi? Kwa sababu sasa hivi tunaona kuna kitu kinaendelea sana mitandaoni, wasanii wanadaiwa kununua views huko YouTube na vitu kama hivyo. Kwa upande wako wewe binafsi unaingiza zaidi pesa kupitia platform ipi?
Unajua wanasemaga usimwambie mtu wewe unapata pesa wapi as long as ni pesa halali, au sio? So kwa mimi pesa, mi nafanya muziki, kuna matamasha, au sio? Mi ni biashara nafanya pia, na t-shirt zangu huwa nauza, kofia au vipi bwana, mambo ya shows kwenye muziki, lakini pia mimi nafanya filamu. Nimeshiriki kwenye filamu moja inaitwa Juakali, lakini before that nishashiriki kuna filamu zaidi ya 3 huko nyuma. Kwa kwenye upande wa movie nipo pia, and mimi nafanya Na show ambayo nashiriki inaitwa On Air ambayo inaonyeshwa Plus TV au vipi? Mimi niko pale kama mshereheshaji ama wanaweza wakasema a service provider. Kwa hiyo kuna visehemu nyingi tu ambazo tunachuma chuma kidogo na nini, maisha yanaendelea, namshukuru Mungu.
Unazungumziaje swala la baadhi ya wasanii kudaiwa kununua views?
Yeah, kila mtu ana timing yake na focus yake kwenye biashara yake. Kwa hiyo siwezi nikaingilia mipango ambayo mtu kajiwekea, lakini nafikiri hiyo ndo wanasema unakuwa unajitekenya na kucheka mwenyewe.
Wewe umeshawahi kufanya hivyo?
Sijawahi kufanya hivyo, sifikiri kufanya hivyo.
Na wala hufikiri? Unawashauri nini?
Unajua ukishafahamu ukweli ndio unajua namna gani utatue tatizo. Kwa hiyo wabaki kwenye kuamini ukweli, kujipima wao, kuona kwamba okay, mimi bana nikiweka video yangu baada ya mwezi naangaliwa na watu 10,000. Okay, kwa hiyo mimi na watu 10,000 inabidi niongeze watu wengine, nifanyaje? Kwa hiyo kuwekeza sana kwenye muziki mzuri. Watanzania hawachagui, unapowafanyia kitu kikawapendeza na wakakipenda, almost lazima kifike mbali. So mi naamini ni kuinvest kwenye ubora wa kazi, kufanya kazi nzuri, au sio kuheshimu vitu kama platforms hizi media na nini. Nafikiri hiyo ni sababu ya kufika mbali, lakini kwenda kununua viewers kwa hela yako afu unadanganya watu wimbo mtaani haujapendwa, unakuwa unajichosha tu.
Sasa hivi mitandaoni kuna timu nyingi sana. Huyu utasikia timu hizo, huyu sijui timu nani, huyu sijui timu nani. Kwa maoni yako wewe binafsi, unahisi hizi timu zinasaidia kuendelea kukuza sanaa yetu ya muziki ama ndio zinazidi kubomoa?
Timu zinasaidia kukuza, lakini zikiwa kwenye positive side. Sina shida kabisa na timu kwa sababu duniani kote iko hivyo, lakini tu support vitu ambavyo kweli unaona hichi kina style kusapotiwa. Yani isiwe tu timu kwa sababu bwana hata mtu akifanya kitu sio kizuri tunamsupport kwa sababu ni mtu wetu. Haiwezi kawa hivyo. Kwa hiyo timu ziwepo, lakini tuwe kwenye positive side. Yeah.
Baadhi ya watu wanalalamika kwamba nyie wasanii, yani ni wasanii alafu mnaishi maisha ya kisanii, kufake sana maisha. Sababu kubwa ni nini?
Mimi nafikiri sasa hilo swali zuri kwa watu wanaofeki.
Wewe hufake maisha?
Hapana, mimi naishi mimi. Yes. Mimi nafikiri ungewatafuta watu ambao wanaishi maisha hayo, ingekuwa nzuri zaidi. Mimi naishi mimi, dadangu, wewe mwenyewe umeona, au sio bana? Kwa hiyo muda mrefu zaidi ya miaka 13 nafanya hii sanaa. Sijui kama ushakutana na vitu ambavyo vinaonekana kabisa huyu jamaa hapa alitudanganya na nini. So hayo sio maisha yangu.
Izzo ni mtu wa Mbeya tunafahamu, lakini pia Rayvanny ni mtu pia wa huko huko. Mmeshawahi kufikiria siku moja kufanya kitu kimoja hivi?
Tayari ipo, zipo nyimbo.
Kwa hiyo tutegemee lini mtaachia?
Ni mipango tu, lakini nafikiri very soon, kwa sababu unajua Ray, ukiachana na ye kufanya sanaa, lakini yuko chini ya management. Kila management ina utaratibu wake. Tuna nyimbo mbili ambazo tusha record ambazo hatuna noma kabisa. Kwa hiyo ni mipango tunafikiri vitu vikikaa sawa, why not? Si hatuna noma.
Kwa nini hupendi kuweka mahusiano yako mitandaoni?
Kwa sababu sidhani kama inawahusu watu.
Lakini watu wanatamani kujua pia, mbali na muziki tunatamani kujua maisha yako binafsi.
Sasa yani kwa mtu anayetamani bora akanitafuta. Lakini nikikumbuka the way nimeanza sanaa yangu, watu walikuwa hawataki wala kujua, watu they just care about my music, sio bana hizo ana date na nani hizo hizo hizo, no. Na huo ndo utaratibu wangu, huwa sipendi kuongelea vitu vyangu personal kwa sababu sisi kama vinawahusu watu au watu wanahitaji kujua.
Upo kwenye mahusiano?
Yes, very serious.
Ukisema very serious unamaanisha nini?
Niko serious kwenye mahusiano yangu kabisa, yani sio masiala la kupima pima. Niko serious kwenye mahusiano.
Na yule yule baby mama
Hapana, ni mtu mwingine, na nafikiri kuhusu mahusiano we can talk nje ya mic. Yani kwa hapa nishakueleza, umeniuliza kama na mahusiano nayo, siko tayari kumtaja ni nani kwa sababu nahisi inanihusu mimi.
unaoa lini?
Very soon nitakualika. Nafikiri timu nzima ya Global nitawaalika.
Haya, shukrani sana Izzo. Jambo la mwisho kwa mashabiki zako ambao sasa hivi wanakutazama kupitia Global TV Online.
Yeah, kitu kimoja ni kwamba EP yangu imetoka, inaitwa The Capricorn EP. Iko kwenye all digital platforms duniani kote. Iko Boomplay pia, unaweza ukaenda kustream na kushare. Mimi kikubwa nashukuru sana kwa love and support Global TV.
Mmekuwa ni watu ambao tunafanya kazi muda mrefu, kwa hiyo na appreciate hii chance ya nyinyi kunifuata huku, au sio bana, tukaja tukazungumza kwa ajili ya Watanzania wapate kujua mawili matatu. All love baby, Mbeya City is on top. You know what time it is.
Haya, huyo alikuwa ni Izzo Bizness. Tumepiga naye story nyingi na I'm sure kwamba umefahamu baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa unatamani kuvifahamu kutoka kwake. Naitwa Memorize, nyuma ya kamera niko na Richard Bukos.
Mimi naitwa Loi Hassan Chibile, naishi Dodoma. Jumatatu mida ya asubuhi nilipigiwa simu kidogo, nikasikia Salama anasema mi Salama, nimeambiwa nikutaarifu na Vodacom umejishindia bajaji. Mimi sikuamini. Baadaye nikaingia kwenye peji yao Instagram ili tu nithibitishe hivi vitu ni vya kweli au matapeli, manake mimi hivi vitu siviamini kabisa. Mimi ni mjasiriamali mdogo sana, lakini pamoja na ujasiriamali wangu nimeamua kuweka huduma ya M-Pesa ili mtu anayeweza kuja kununua kitu chochote kama ana keshi aweze kutoa hela kwenye M-Pesa. Mimi nahudumia wateja wengi, malipo mengi, kununua ruku, kuwanunulia muda wa maongezi, hata kutuma pesa kwenda benki, kuna malipo mengine ya kiserikali unalipa humo. Kwa hiyo mimi nawashauri mawakala wote, wakubwa kwa wadogo, hebu tuwekeze nguvu kubwa kwenye M-Pesa.